Katika jina la Yesu.
Teketeza katika jina la Yesu.
Zikiteketezwa katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Ungua kabisa.
Fungua. Gai.
Kufunga nyota ya pesa.
Gai.
Yeah.
Kufunga nyota ya pesa.
Eh.
Hello guys, good morning and welcome to my YouTube channel Rizy P. My name is Rizy P from Kenya in Africa. Hey guys, tumechoka, tumetembea, tumetoka mbali. Tumetoka ile mlima tukakuja hapa ndani, sasa ndio tumefika hapa. Na tumeletwa na Daktari Nyauma. So niko hapa na Daktari Nyauma. Daktari.
Yes.
Sijui kama director mnawaona. Niko hapa na daktari na Karo na mtoto wake. Karo, unasikia aje ukiwa na mtoto wako sasa?
Ndio. Nasikia salama sana.
Aha.
Hey, sijui niseme nini. Roho yangu imetulia.
Aha. Acha nikuwekee hii daktari.
Nimelala vizuri.
Ah.
Nimefurahia kutana na my daughter.
Aha. Aha.
So daktari, naomba tu azidi tu kunifanyia kazi.
Hakuna mtu aweze kufurahi akikutana na damu yake, na ndio maana nilisema nitakupanga mpaka utakamilika. Niwaambia nitawapeleka kwa mlima mahali kuna mazingaumbwe yote yanatendeka. Kwanza
Ulisema unaitwa aje? Eh? Shali.
Mm.
Shali, unahisi je? Una cope vizuri na mama yako?
Ndiyo.
Mhm. Zile vitu hazijakuja kukusumbua usiku?
Nimefurahi,
Ulilala vizuri kabisa?
Ndiyo.
Eh, daktari umefanya kazi nzuri sana. Mungu akubariki.
Na bado tena kuna ingine sasa yenyewe, kwanza kabisa kubariki haya ni kabisa kuua yale mazingaumbwe yote hawa watu walikuwa wamefanya. Mauchawi ndio mingi, ndio maana nikawalete hapa mahali wanaishi.
Aha.
Kwanza nikikuonyesha mzuri hapa mahali tunafika na tujafika mahali tunaenda, mnaona hapa ndani, mnaangalia hii,
Eh. Daktari, kuna kaaje?
hebu myatazama huku sasa, ndio kila kitu mahali kuna mibambe, mifupa ya watu,
Si huku hata manyoka zinaishi huku. Watu wanaishi huku kweli? Eh. Mtoto wangu, kuwa careful, kuwa careful, kuwa careful.
Mifupa ya watu.
Kuwa careful.
mifupa ya watu humu ndani mtayapata, lakini kulingana na mimi nguvu nilizopewa, mamlaka nilizopewa na Mwenyezi, hii ni kitu bure.
Tutapata.
Sasa nitaanza kuiangamizia hapa, ndio tukisonga pole pole nitaangamiza kila kitu.
Eh. Mm. Eh.
Kwa hivyo msio na wasiwasi
Sasa daktari.
Na wanapenda mahali fiche sana.
hapa.
Eh.
Hii place hata ikai Kenya.
Hey.
Mkiangalia vizuri huku binadamu wanaisha kuizi kweli?
Hapa ni wapi tena? Nani?
Mkiangalia hivi binadamu wanaisha kuizi hapa kweli?
Hapana.
Kwa sababu ya mzimu, madhabahu ya giza, ndio maana yanakaa hapa ndani.
Mm. Hey, daktari, nimekuaminia.
Sasa tunaenda moja kwa moja.
Najua sasa umenileta sehemu yenye sijawahi kanyaga, niko hii Kenya yenye nilizaliwa, lakini mahali kama hapa sijawahi kanyaga.
Yes. Yeah. Yes.
My daughter, be very careful.
Yeah.
Kanyaga vizuri,
Hapa mnakuja taratibu pole pole, kwa sababu kila mahali ni kubaya, kila mahali kuna dawa.
kanyaga vizuri. Eh.
Asa sasa hivi ninasikia malaika inaniambia ya kwamba kuna kitu kimetiwa hapa.
Mm. Kai.
Hapo mahali tuko kuna hatari kubwa sana, lakini yote nitamalizana hayo ndiposa tupate njia ya kusonga kutoka hapa.
Mm. Sasa hapa Daktari,
Mbona kuna harufu mbaya hivyo?
Munaona? Yes.
Umesikia kuna nuka?
Kuna nuka kabisa.
Eh, kuna harufu mbaya sana.
Gai.
Hapa sasa msiwe na wasiwasi. Hiyo ni wale watu ambao walikuwa wamekufa wameletwa hapo, niwaambia ni mifupa.
Mm. Gai.
Saradabu. Mungu ishie milele. Na kuomba nimekuja hapa hivi ili kuyavunja vunja madhabahu ya giza ambayo yamewekwa hapa kuwasumbua wana wako.
Yes.
Asa sasa hivi kwa nguvu ulizonipa kutokana na damu ya Yesu iliyomweka msalabani, nimeamurisha kisiki hichi ambacho kimetiwa hapa ndani na nguvu zote za kishetani zivunjike katika jina la Yesu.
Vunjika kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani kwa ajili ya dhambi zetu ikufe kabisa na kuteketeza ichombo, iteketeze kabisa, iteketeze, iteketeze kabisa
Kwa jina la Yesu. Teketeza. Teketeza. Jina la Yesu.
kwa jina la Yesu tunaomba, amen.
Amen.
Sasa hapa hatujamalizana bado, tunasonga polepole.
Mm. Mm. Ndiyo daktari.
Mkikuja hivi msonge hivi, muangalie sehemu hii.
Mm. Wa?
Unaona
Come strong.
Gai.
hapa sasa, unaona ni kitu kama kichaka, ukiona ni kama mtu lakini sio mtu, na ukweli ni mtu huyu.
Mm. Gai. Gai, unaogopa.
Sasa
Kanyaga pole pole, kanyaga pole pole.
kulingana na ujasiri wa madhabahu yao, huyu sasa kabisa Unafikiri ni mzito, lakini kumbe ni mtu, kwa sababu ya kile ambacho kimewekwa hapa ndani.
Mm. Nini sasa imewekwa hapo ndani?
Tutateketeza. Ni mtu sasa na kuangalia na wewe hautamjua, nafikiri ni miti. Unaona, ukiangalia unaona ni kichaka mzuri na kiko namna hii, lakini kiko na macho ya kukuona. Hata sasa wanashangaa ni nini kimeendelea huko mahali tumeteketeza. Kwa hivyo bado tunaenda tu tukisaidiana moja kwa moja na utaona, sababu nataka upone kabisa. Ukibaki na mwanao unabaki kwa njia nyingine ya ustadi, na mwishowe tutafikia yule kijana mwenye alisema atatutembeza na atatuambia yote.
Ai, daktari.
So wako huku ndani?
Wako huku, leo ni misimu.
Hapa ndio wanafanyia mizimu zao.
Alisema wako kwa mlima.
Walisema wako kwa milima, ndio penye wanatoa nguvu zao zenye wanafanyia. Hizo ndio walikuwa wameingiza mtoto wangu ndani.
Mlima huo mimi naujua. Hapo ndio alikuwa amezika hiyo mwana wako mpaka hata mtoto wako alikuwa hajui chochote kinaweza
Sasa daktari, nilikuwa naomba hizo vitu uweze kubomoa. Hizo nguvu zao uzibomoe.
Kwa mamlaka niliyopewa, nguvu za Mwenyezi Mungu, nguvu za giza hazitaweza kufanya chochote katika kwa uwezo wangu. Nazifunja kwa jina la Yesu.
Vunja kwa jina la Yesu.
Nazifunja kabisa.
Vunja.
Ziteketeze katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Ziteketezwe katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Fungua kabisa.
Fungua.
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 Fungua mlango.
Fungua.
Watu wako waingie.
Ndio.
Kwa Yesu Kristo tunaomba. Amen.
Amen.
Hiki nimekikausha. Sasa hakina lolote. Hata wafanye nini wasifanye, na hakuna kitu watafanya.
So sisi tukiguza hakuna chenye itatufanya sasa.
Hakuna.
Guy.
Hapa tunaenda nikiwaonyesha pole pole.
Asante daktari.
Na hapa mtatembea kiuangalifu kwa sababu ni milima na mibonde. Ukiona mawe kama hii, unaona ni nyeusi. Ukiangalia chini yake, hapo sasa ndiposa walikuwa wameweka miili mitano ya binadamu.
Ya binadamu.
Kwa sababu
yani wanaua watu wakikuja kuweka huko. Wanatoa watu kafara.
Kukuwa na nguvu ya kukuvunja vunja usifanye chochote. Hata wakati utakuja, si unaona ulikuja ukiwa kilema.
Nilikuja nikiwa kilema.
Hiyo vitu sasa yote ndio inakuvunja vunja. Kwa sababu sasa sio binadamu tena. Hapa sasa ukiangalia huku ndani ni miili iliyowekwa ndani, lakini iliwekwa pamoja na madawa ikasindikwa.
So,
na nitafunja funja tukiendelea kutembea taratibu, mkuje pole pole, muangalie vizuri Taratibu.
pole pole. Kanyaga pole pole.
Ya?
Guy. Aki.
Munaona sasa vile mambo yako? Hapa
Naitwa mambo ya mafamilia.
Hapa,
daktari, ni wivu wenye walikuwa nayo familia ama
hawa watu yale masomo wewe ulisoma hawakukuwa na habari ya kwamba unaweza enda ukuwe mtu mwanadamu. Na Kwa sababu Ambia mtoto atembee pole pole.
Nikushikilia. mkono. Pole pole.
Atembee pole pole.
Kanyaga pole pole.
Ya.
Yes.
Hapo sasa lazima afurahie juu ameona damu yake.
Hizi nywele nitampeleka salon akaweze kutengenezwa nywele nzuri. Juu hizi ziliteketezwa Hizo nguvu zilimalizwa.
vizuri, sasa ziko sawa sawa. Ya. Unaona, kwa sababu ya ujuzi masomo yako vile ulisoma ukaenda kule Canada na yale uliyoyafanya kule Canada ndio yalisababisha mpaka sasa mwanao hakuuawa. Sasa wakasema zile pesa ulikuwa unawatumia wakinunua mashamba na magari na kufanya nini na nini. Hapa sasa
hata hizo matatu ujue tatu si mzuri.
Walikuwa wameingiza mtoto kwa mashetani. Hizi zote nampeleka aondolewe.
Kwa sababu giza.
juu alikuwa anamuingiza nguvu za
Sasa sitakuwa na nguvu. Sasa ukiondoa hiyo tu ni michoro na hakuna kitu itafanya.
Nashukuru sana daktari.
yote Itaungwa katika jina la Yesu. Ndio maana nakwambia zile pesa ulikuwa unawatumia wakanunua mashamba, gari. Sasa hapo ndipo walianza kujua la kumbe kuna maneno hapa. Hawakuwa yule mtoto. Walikuwa wanataka mwishowe wakishapokea zile pesa wakuja wakuangamize, ndiposa wakichukua yule mtoto anamwambia sasa utajiri wamempea. Tuchome hiki ndiposa tena tutaendelea kutembea.
Nashukuru.
Songa hivi kidogo. Mkuje hivi kidogo.
Songa pale pale.
Mkuje hivi kidogo. Madhabahu ya giza hayataweza kufanya chochote mbele yangu, kwa uwezo niliopewa, mamlaka makubwa Nimeamrisha ibilisi huyu aliyeweka hapa chini ateketee katika jina la Yesu.
kwa damu ya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Na kazi yake. Teketeza kwa damu ya Yesu.
Ateketee.
Teketeza.
Ateketee.
Teketeza.
Ateketee.
Teketeza.
Ateketee.
Teketeza.
Tunaomba katika jina la Yesu, tunaomba na kuamini.
Amen.
Tukuje pole pole, tunatembea tembea tukiona.
Daktari, sasa huku bado tunaendelea kwenda.
Yes.
Inafaa tuongoze sana.
Bado tunaendelea kwenda.
Gai.
Tunakuja tu. Madhabahu zote tutavunja vunja.
Yaani tuko hapa lakini nimebebea roho yangu kwa mkono.
Yeah.
Nimebeba roho kwa mkono.
Kuja taratibu.
Nimeona mambo yenye sijawahi ona tangu nizaliwe.
Na bado utaona.
Niko
Kwa sababu wewe ni mwanadamu huko dunia hii ya Mwenyezi Mungu. Bado utaona mambo.
Wanadamu wameamua kutesa maisha yangu, lakini imefika mwisho.
Haya,
ndio maana nimesema acha nikabiliane na hii mambo yao.
Yes.
Tumalizane nao. Ndio niliambia dada yangu arudi.
Yeah.
Mimi ni deal na hao wachawi wa ukoo.
Yeah.
Niwaangamize wote, niwamalize.
Yeah.
Leo ni siku yangu ya kumalizana nao.
Okay, tena ngine ndio hii. Nimekuangamiza katika jina la Yesu.
Damu ya Yesu.
Nimemalizana nacho. Tukuje taratibu.
Careful, careful.
Tukuje uchawi.
Daktari, hizi ni nini ziko hapa?
Yeah. Unaona sasa hiyo ndio chembe chembe ya damu.
Hizi ndio walisacrifice watu nazo.
ambao wale waliouawa. Hizo sasa ni zenye zilibaki hapo zikililia uchungu ambao wako nazo.
Kwa careful director, usivunjike.
Hapo wakililia uchungu,
Mbali sana, sauti haitasikika.
wakililia uchungu ambao walikuwa nazo.
Gai, uangalie.
Na ukiona walikufa kwa uchungu mwingi. Lakini kwa yote hayo yataisha katika jina la Yesu.
Amen.
Kujeni taratibu pole pole, mpite tu huku.
Wah, mambo gani sasa?
Hapa usipokuja pole pole Yes, sehemu hii ni watu wanaishi.
Mambo gani sasa? Na sinaona hapa kama wanachinja mambuzi na makondoo hapo.
Makondoo zinachinjwa hapa. Najua panapo madhabahu ya giza vinahitaji vitu vingi vya kutumiwa. Na pia wanatumia hawajui wanafanya kinyume cha sheria. Kujeni tuende.
So wakiamua kumaliza, so vile waliamua
hii milima Yes.
kunivunja mgongo. Maneno mengine walikuja wakatoa hapa kafara wakachinja mbuzi.
Yes, wakafurahia.
Wakafurahia.
Ukiona hii milima sasa hii yote ni masaibu ya ibilisi, mwovu ibilisi.
Guy.
Ukiangalia kabisa hapa pote ni mali nguvu za giza zilikuwa zikitawala. Lakini katika nguvu nilizo nazo kama Daktari Nyauma nafikiri hizi hazitoshi kitu mbele yangu. Twende pale pole. Huku unapanda na kushuka.
Wanadamu hawana wema.
Nilikwambia wanadamu hawana wema.
Kwa hii dunia utajionea.
Hapa utaona.
Kwa hii dunia.
Yes.
Utajionea ukiwa hai.
Utajua haujui kwa sababu Yeah.
Lakini Mungu ni mwema. Mgongo wangu umepona.
Ndio.
Mtoto wangu sasa natembea ndani ya mawe. Kitu yenye haingewezekana.
Yes.
Mtoto wangu nimempata, niko na furaha hata naweza kosa kukula. Usianguke.
Msianguke. Hapa sasa hivi nawaambia hata damu yangu imenionyesha kwamba tumefika mahali palikuwa panahitajika. Yule sasa ni yule kijana ambaye alikuwa mwenye nyapara tuseme ya nguvu za giza. Tuseme yeye yale yote ambayo. Kwa hivyo hatutakuwa na wasiwasi tukifika na hataweza kuwafanyia chochote mimi nikiwa hapa. Nguvu zangu zinaweza kuvunja vunja yale yote.
Mimi ni muoga.
Unaona ile nguo peke yake amevaa ni ya shetani mzima mzima.
Mimi ni muoga haki. Hatutaki kurudi pale penye tulikuwa.
Kujeni pole pole.
Penye nimetoka siwezi taka kurudi pale. Hey.
Ule kijana wa jana alisema, ndio maana niliwaambia nataka niwapeleke mahali yeye yako.
Hii mambo gani hii sasa? Dai, daktari.
Unaona sasa? Tukimfikia atatuonyesha yote. Sasa ndipo mimi niliwaambia yule ndi yule kijana wa jana na hakuna chochote atakayefanya. So mliona nilivunja vunja nguvu zake.
Tuliona.
Alikuja na moto lakini akarudi na baridi.
Mtoto wangu haezi niacha tena.
Hata kuacha.
Hiyo over my dead body.
Okay, sasa kujeni kidogo alafu mimi yote mimi nitavunja vunja. Tukisonga songa tusonge songe. Mnakuja mchunge sana msivunjike.
Daktari.
Mnaona ni milima na mibonde.
Kweli. Hey, watu wakiamulia mtu.
Na bado hatujafika, bado tunaendelea na nguo na mwendo.
Na mimi nimewaamulia.
Yeah.
Na sirudi nyuma.
Yeah.
Sirudi nyuma.
Director, sauti songa karibu.
Hawata
Na hakuna chochote sitaki kitakachoweza kukudhuru wewe. Hapana, kila kitu iko tu sawa sawa. Juu ninataka nikutengeneza uwezekane. Wewe kijana, ninakuamuru katika jina la Yesu, teremka huku chini. Toa hiyo vitu yote kabisa. Nilijua hii ndio unakuja kufanya hapa. Kisha hiyo ni mambo ya misaibu ya mashetani.
Mambo gani? Hiyo ni mambo gani?
Usipige magoti chini, nataka uketi chini.
We.
Alafu sasa kijana, nataka kwanza toa hiyo nyoya ambayo umetiwa hapo kwa kichwa. Yes. Lirushe kando. Nataka leo hii uniambie moja kwa moja kulikuwaje, nini na nini mpaka saizi mnakuja kuajiri mtoto wa mwenzenu na ambaye hako mbali. Utaanza kuongea na usinifiche chochote. Nafasi ni yako.
Eneo hili ndilo tuliloonyeshwa na mababu. Eneo hili lote Mungu wetu yuaketi kule juu. Eneo hili kama wanavyo, jiwe hili usikaribie, jiwe hili jiwe hili ndilo lililotakaswa, na hili ndilo hutuongoza mpaka kule juu mlimani. Pale ndipo watoto hutolewa kafara. Pale.
Yes.
Gai.
Yeah.
Ugeuka na kuwa nyoka.
Ni mambo gani jameni?
Yeah.
Gai.
Halo ndio Mungu ambaye tunaabudu.
Yes.
Mkanda ule utaonyesha kwa kweli.
Naiteketeza katika jina la Yesu.
Ule.
Yeah.
Hii nguo ndio nyeupe.
Ui, mambo gani jameni?
Inaashiria damu.
Yeah.
Mtoto anapofanyiwa hapa anatolewa kafara hapa na nyota yake inapotea.
Kwa hivyo ina nguvu, leta hapa. Hiyo nimeangamiza.
Gai.
Leta hapa.
Sasa. Ona sasa. Gai, sasa hivi mambo gani?
Nataka mjionee kila kitu.
Gai.
Unaona?
Na vile wanafunga watoto wa watu. Sasa hii ni mambo gani?
Unaona?
Hey, jameni.
Haya sasa ndio mambo anafanya. Ona.
Hey.
Yes, mjione ile pete hatari. Mnaona? Yeah.
Gai. Watoto wa watu wamemalizwa. Hiyo ni mambo gani yake?
Nyoka. Mkanda huu ugeuka na kuwa nyoka usiku na tunauabudu. Kuna mengi tumeyafunga. Wale ambao wana pesa sisi hufanya akaunti zao kule juu.
Haturudi hiyo.
Tuna pahali pengi.
Fanya kazi yako. Usiende.
Kwenye hili
Gai.
Kwenda huko.
Yeah.
Kwenda huko mama.
Tusiende, tusonge.
Yeah. Tuendelee.
Daktari amalizane na kazi yake.
Huwa nyoka usiku na ugeuka na kuhangaisha watu.
Acha amalizane.
Yeah.
Huu ndio huwa hutumiwa watu.
Okay, soksi kama hii ni ya mchezaji wa mpira, mkachukua mnakuja kuvunja vunja mguu yake ili asicheze tena.
Hey.
Sio?
Watu wa wenyewe jameni.
Yeah.
Gai.
Huokotwa baharini.
Hey.
Yeah.
Gai.
Wale ambao wana pesa huwa wanafunganywa pia.
Gai mizimu.
Yeah.
Hey.
Pande ile.
Eh?
Pande ile.
Gai.
Huko ndio watu wenye wako na pesa wanafungiwa.
Gai.
Watu wote kabisa.
Huko ndo alikuwa mamangu.
Nataka ulete wote huku na tutaiteketeza.
Sema yote. Gai.
Bila uoga.
Gai.
Yeah.
Sema yote.
Hey.
Sema yote.
Napanda vizuri.
Sema yote bila shaka.
Eneo hili Takatifu.
Gai.
Ndipo sisi uswali.
Gai.
Mungu wetu waabudiwa pale. Mungu wetu wale ambao hufungiwa kwenye kishimo hiki. Kishimo hiki ni takatifu. Haupaswi kuguza kwa mkono wako.
Gai. Daktari, alete hizo vitu zote. Tunataka tufungue wote wenye walifungia huku.
Zinahitajika hapa zote zote zote. Yeah.
Gai. Wanafungia watoto wa watu jameni. Hey, wanadamu. Utu uliisha kwa wanadamu.
Yeah, weka hapa chini, weka hapa chini.
Hizo vitu walifunga watoto wa watu.
Yeah.
Gai.
Hizo ni mitungi.
Gai.
Yeah.
Siende huko.
Utajiri wa watu hapo ndo unamalizikia.
Gai.
Yes.
Woo. Gai.
Sema ukweli wote.
Kwenye shimo lile, kichimba lile.
Yeah.
Hapo ndipo vitu hutokea usiku.
Kuja ubebe hizi vitu uweke pamoja kwa sababu tunataka kufungua watu wenye mmefunga hapo ndani.
Vitu hutokea.
Yeah.
Hizo ni za kutoa pesa ama ni za nini? Yesu wa.
Gai.
Kufunga nyota ya pesa.
Gai.
Yeah.
Kufunga nyota ya pesa.
Eh.
Sasa dada yako hata angepata tena pesa siku ingine. Tuendelee.
Wangwana wanakasirika. Wangwana. Wangwana.
Gai.
Tafadhali. Msirudu. Ondokeni hapa.
Daktari.
Tafadhali.
Fanya kazi yako.
Ribosi.